Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku hii ya leo ni miongoni mwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhani mwaka 1447 Hijri, ikiambatana na tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Hivi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwabadilisha masiku kwa watu. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyobadilisha masiku baina ya watu. Na wallahu khalaqakum min turab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuumbeni nyinyi kutokamana na turab, mchanga. Thumma ja'alakum azwaja, kisha baada ya kuumbeni nyinyi kutokamana na mchanga akawafanya nyinyi kuwa mume na mke, azauj. Na wama tahmilu min untha wala tada'u illa bi'ilmi, na hatobeba, yani tahmilu min untha, mwanamke hatobeba, wala tada'u, hatobeba kitu ambao ni ujauzito, wala tada'u illa bi'ilmi, na vile vile hatotoa, yani tad'a, kutoa kile kilicho tumboni, illa bi'ilmi, isipokuwa kwa ilmu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huijua. Waman nu'ammirhu nunaqishu fil khalq afala yaqilun inna fi dhalika fi kitabin, hakika haya yote ambayo tumeyazungumza na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotoa mwongozo ni kwamba haya yote yako katika kitabu, yamenukuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dhalika ala Allahi yasirun, hakika kwa hayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mepesi sana, kwamba Mwenyezi Mungu anatujua sote sisi na anajua mpaka wale kina mama kile walichokibeba, bali kabla hawajakibeba kipo katika lauhi mahfudh, kimeandikwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nimekuja tufanye durus na maudhui yetu tutazungumzia al-maqsad au maqasid, ambayo maqasid yale yanaambatana na vijana. Maqsad, na vipi maqasid haya yanaambatana na vijana? Kwa sababu nimeangalia nikaona asilimia kubwa ya waliohudhuria ndani ya msikiti huu ni vijana, ashabab na al-atfal na fityatu. Na hawa vijana, mazungumzo ambayo tunayazungumza wakati huu yatakuwa yanaambatana na Surat Al-Kahf. Surat Al-Kahf ni miongoni mwa sura ambazo Zina mafunzo mengi ndani ya Qur'ani, sio kwamba nyingine hazina, bali Suratul Kahfi ina miza yake. Miongoni mwa tofauti yake ni sunna sura hii kuisoma siku ya Ijumaa, na Ijumaa ilikuwa siku mbili zilizopita. Kuna nani hapa ambaye anaweza onyesha mkono akasema siku ya Ijumaa amesoma Suratul Kahf? Yeyote ambaye amesoma katika hapa anyoshe mkono. Na tumepata, hebu anyosha mkono. Mdogo wao zaidi ni nani? Yule kijana. Njoo, njoo, yule mtoto. Fiti. Njoo. Muzamili wako. Mpe shilingi 500. Wale watu ndugu zetu watu wazima ni kitu washakizoea, lakini ikiwa simama, ikiwa ni kijana kama huyu, yani inamaanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe himma na amuongoze. Si kitu cha rahisi. Na si kitu cha rahisi. Na hufanya mitihani kama hii, na wakati mwingine pia nitawafanyia mitihani hapa na pale, na nafurahi sana kwa jambo alilolifanya. Pengine wengi ni kitu hawakijui, lakini ni katika sunna za hali ya juu sana kusoma Surat Al-Kahf, na hii ni dalili. Kwa hivyo wiki ijayo iwapo nitatokea nikisema kama hiyo, zawadi zitakuwa ziko pale pale. Kwa hivyo ni kama nyinyi wenyewe muamue, hasa wakiwa ni hawa watoto, kwa sababu watoto kujua Qur'ani na kujua misingi ya dini ni katika mambo muhimu sana, ni katika mambo ambayo yanahitaji yakuzwe katika mifumo ambayo ni mifumo ya dini. Na tukiulizana, vijana wako hapa wengi, na vile vile kiasi ya watu wazima pia wako pale, wako vile vile. Yote ni dalili ya kwamba vijana wana sehemu kubwa katika jamii. Vijana wana sehemu kubwa katika jamii, na yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa vijana nafasi kubwa. Wallahu khalaqakum min dha'fin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye alikuumbeni nyinyi kutokamana na udhaifu. Sheikh. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuumbeni nyinyi katika udhaifu. Kuna mtu anaweza kutuambia hapa kwa nini tumeumbwa katika udhaifu kivipi? Na mtu anaweza tuelezea? Mimi darasa zangu ni tofauti, nitakuwa nawauliza maswali. Naam. Naam. Simama, simama uelezee vizuri. Watu wakusikie. Naam.
Tumeumbwa udhaifu, ili ule udhaifu wetu tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu, tumtegemee yeye ndio atusaidie.
Naam. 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 Udhaifu ambao udhaifu ule tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio vizuri. Shukran. Kwa hivyo tumempa aitwaje jina? Matano Ali. Endelea hivyo hivyo. Tumempa Matano shilingi 500 kwa ajili ya kusoma Suratul Kahfi Ijumaa iliyopita. Kwa hivyo wewe waitwaje jina lako? Naam. Naam. Jumaa. Wiki ijayo utasoma pia. Utapata pia wewe ukisoma. Naam.
Haya ni mambo ambayo vijana wetu yatakikana tuwahimize, sio tuwaambie hebu imba hapo ama uteze kitu fulani tutakupa kitu fulani. Haya ni mambo ya jahilia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia wallahu khalaqakum min dha'fin, ni kwamba Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu kutokamana na udhaifu, na udhaifu wenyewe ni kwamba mwanadamu ameumbwa asli yake min turabi, mtanga huu, si tunatembea sisi tukiukanyaga, hata dhaifu. Na vile vile tone la manii, dhaifi alladhi yakhruju min baini sulbi wataraib, mpaka mtu yuochoka katika vile anavyopata tabu na kitu ambacho yustarehe nacho. Sio tuelewana? Hadha min mataib. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu fi kabadin, kabadin mashak, tumemuumba mwanadamu kiumbe cha tabu. Ndio mpaka wakati mwingine mmoja aweza akasema mimi naweza kukuchafua uso wewe. Subhana, mwanadamu mpaka anafika hadi kama hii. Leo hii vita ambavyo vimezuka hata hatukutarajia hizi siku mbili tatu, wanadamu wanaopimana nguvu. Wa anzalna alhadid fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hadid. Hadid, tunajua hadid ni nini? Wale wanafunzi wale kweli macho, naona mna wanafunzi wazuri wenye heshima. Naam, ma maana alhadid? Msomeshwa lugha ya Kiarabu. Naam, ma huwa alhadid? Ma maana alhadid? Ustadh, watoto kwa nini hawajui hadid ni nini? Naam, hawajafika peji hiyo. Tayib, hadid ni chuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hadid, chuma, kisha akasema katika kile chuma fihi manafi'u linnas, yani akasema wa anzalna alhadid fihi ba'sun shadid, katika kile chuma kuna madhara makubwa sana. Tuzungumzie madhara. Madhara ya chuma ni nini? Unatengezwa mabomu ya kumwangamiza mwanadamu. Madhara ya chuma, unatengezwa ma atomic bombs, ba'sun shadid. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wa manafi'u linnas, vile vile kuna manufaa kwa watu. Na manufaa kwa watu ni yapi? Tunapanda ndege, unatengezwa magari, vyuma hivi, haya ni manafaa. Chuma hichi, chuma kinatengezewa foundation, chuma kinatengezewa vipandio. Kwa hivyo haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkuza huyu mwanadamu na kumuongoza na taskhir na kumfanyia wepesi huyu mwanadamu, raghma anna al-insan la yatgha, mwanadamu hukeuka mipaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajaalia baada ya watu kuwa madhaifu, mwanadamu alipoumbwa kuwa ni dhaifu, akiwa ni tiflun yakbur, anakuwa kisha anakuwa shab, anakuwa kijana mwenye harakati nyingi, Mwenye nguvu. Waweza ukamwambia aende mpaka pale barabarani akakimbia akachukua dakika 2, lakini wewe mtu mzima wacha kukimbia, kutembea yenyewe waweza kuchukua dakika 20. Dhufi quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhu'fa shayba. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wale vijana yani wakawa madhaifu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia hawa vijana ni madhaifu. Kijana kama huyu ana udhaifu dogo, udhaifu wa kiakili na vile vile wa kimwili, lakini akifika shab anakuwa katika sinni tamyiz. Ndio pale Muislamu anapata fursa au kijana kuweza kufanya mambo mengi sana akiwa kijana. Na hii ni nasaha kwa hawa vijana. Nyinyi vijana, wakati huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vichwa vyenu amevijalia viweza vikasoma lugha 9. Sijui tuelewana? Unaweza ukazungumza Kidigo, ukazungumza Kigiriama, ukazungumza Kiarabu, ukazungumza Kizungu. Kama mimi kichwa changu kizito kidogo, lakini na lugha 5. Mimi si katika watu ambao akili ziko sharp, lakini na lugha 5. Nazungumza Kizungu, nazungumza Kiarabu, nazungumza Kiswahili, nazungumza Kimalay, nazungumza Kiindonesia na baadhi ya lugha Kifaransa kidogo nilisoma, lakini sikuendelea. Kwa hivyo mimi katika watu ambao si kama nyinyi vijana. Kisha hizi lugha za Kimijikenda nafikiri zote nazifahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitwaje? Naam, Muhammad, una uwezo wa kusoma lugha ngapi? Ambona huzisomi? Kwa hivyo unajua lugha ngapi sasa hizi? 2. Lugha gani na gani? Kwani wewe ni mzungu? Kwa nini uzungumze Kiarabu? Mwalimu wako wa Kiarabu ni nani? Yuko wapi? Kwa nini watoto hawasomi lugha ya Kiarabu? Lughatul Qur'an yahitaji maustadhi wabadilishe mbinu za kusomesha. Mimi mara kwa mara nawaambia, nendeni katika Google kwenda nini, muulize kijana anaweza kusoma lugha ngapi mtoto akiwa ni mdogo. Na ipo mifano mingi, watoto wanazembeshwa kwa sababu walimu hawana misingi mizuri ya kuwasomesha watoto. Tukubaliana na hilo ama tukubaliana? Kwa nini mtoto huyu wazungumza Kizungu na yeye si mzungu, asizungumze Kiarabu na yeye ni mtoto wa Kiislamu? Lugha ni ya Qur'an. Kuna haja ya kuleta kurevise na kufanya revolution ya lugha ya Kiarabu na maustadhi wetu wafanye training, tadrib, ili waweze kusoma mambo mengi. Nukuu maneno haya, ukikaa na walimu wa madrasa, ustadhi, muwaambie hawa watoto wana uwezo. Wewe ikiwa ni mwalimu wa Kiarabu, kuna jambo gani zito uzungumze na wale watoto Kiarabu? Hakuna uzito, na utakosea na watoto watakosea, mwisho watashika ile lugha, na wakifahamu lugha ya Kiarabu basi itakuwa wepesi wa kusoma masomo mengine. Lakini hii ndio mifumo ambayo mara nyingi tunawazungumzia mashekh na walimu wa madrasa na wale wasimamizi. Hatuna lazima sisi watoto wasome masomo 9. Sijui tuelewana? Utaona mimi kama kichwa changu hakifanyi kazi, lakini mimi nawaambia kwa sababu ya tajruba. Nawaambia kwa sababu ya tajruba, uzoefu na kuishi katika miji imenifanya nimefahamu mifumo ya kusomesha katika hali nyingine. Watoto si lazima wasomeshe masomo 9. Shule iwangojea na masomo 8 na huku mnasomesha masomo 8. Yote ni mangapi? 16. Huyo mtoto atasoma?
Ndio akifika darasa la 8 hataki kusikia kuhusu madrasa. Mtoto anasoma madrasa anachapwa mpaka anakimbia. Wakati mwingine niko London nikakutana na kijana mmoja ambaye anatoka Kenya, tukawa twashirikiana katika mambo mengi. Nilipoanza kutoa darasa mji wa Leicester, ule Leicester kwenye ile timu ya Leicester ambayo inajulikana. Mimi si mwangaliaji mpira, lakini nimetaja hivyo kwa sababu kuna timu kule inaitwa timu ya Leicester. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuwa nikipita nikienda university napita na sehemu, lakini sijawahi kuingia. Hata watu waweza kupiga simu, wewe mbona, hebu nenda pale. Mambo ya mipira na tutachezea sisi vichwa vyaharibiwa. Mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani waweza kusikia fujo mpaka sasa kuna nini? Mpira. Tukikuuliza swali, mpira umepata faida gani? Hamna. Kwa nini wafanya jambo ambalo halina faida? Kwa hivyo umri wetu sisi vijana na wazee tuumaliza katika kufanya mambo ambayo hayana misingi. Ndio nikasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun, haya maisha ya dunia ni kucheza na vile vile ni lahwi. Lahwi mambo ya kipuzi. Sasa chambilecho, kuna mmoja katika mashekh asema yaingia akilini watu kufukuzana dakika 90 wafukuza mpira, fukuza mpira tu, aenda hivi akikimbia hivi sasa huu si wazimu. Lakini ukisema maneno kama haya, wewe ndio utaonekana akili yako ni punguani, na ukizidi sana utaambiwa ustadh, kwani mpira ni haramu? Si masala ya kusema hii ni halal au ni haram, lakini wewe jikisie tu masaa dakika 90 wewe waangalia mpira tu. Tuwafunga. Wakati mwingine wapita sehemu waambia tumwachapa leo. Kika vizuri, nani achapa? Nafikiri labda masuala ya kumbe ni mpira tena, yani wa occupy mind. Hizi zinaitwa ghazwi alfikri, ni vita vya kifikra. Fikra zetu za occupied na mambo ambayo hayamo katika misingi. Kwa hivyo ndio maana mimi nikatoa sura hii, Suratul Kahf, huwa imebeba misingi adhim. Na kutoka leo nafikiri ziko tafsiri za Kiswahili hapa. Munazo Sheikh Umar? Hamuna. Kama hamuna nitawaletea. Kija ofisini ziko tafsiri za Kiswahili, takupa maboksi utaweka, mtu mtasoma. Zisiibwe ndani ya msikiti. Kama unataka kusoma njoo some hapa. Ukibeba ukienda nayo ule nyumbani, hatukubaliani na hiyo, itakuwa ni wakfu ya msikiti. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, hasa vijana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuteremshia hii Suratul Kahf, sura ya 18 katika mpangilio wa sura ndani ya Qur'an. Sura hii ya 18 imebeba mambo mengi sana. Ndio wanazuoni wakasema makusudio ya sura hii imeangazia himayatul iman min alfitani fi dunya, imezungumzia kuzuia, yani kuhifadhi ile imani kutokamana na fitna za kidunia. Jituelewana eh? Hii sura sasa hizi tupata tasawur kwa jumla. Tegeni mashikio vizuri, na tukisoma hivi siku nyingine nitakuja uliza maswali. Naona hapa hakuna hata mmoja yuandike isipokuwa ni ustadh. Ustadh nani? Yani mpaka vijana hawa, kwa sababu ni ulimwengu wa AI na nini, wao vichwa vyao viko sawa kwa sababu vina rekodi. Kweli ama si kweli?
Naona acheka. Wewe umevaa fulana nyeusi. Naam. Tumesema sura Kahfi ni sura ya ngapi? 10? Sema sauti. 18. Alhamdulillah. Kumbe vijana wako sawa. Sura ya, kwa hivyo ukienda sura ya kwanza nini mpaka ya 18 ndio suratul, tuhifadhini hivi, ambapo ukihifadhi leo haitosaulika. Ukienda tu kisabu pale sura ya 18 utapata Suratul Kahfi. Ukisoma ikiwa ufahamu haya maneno ambayo unayazungumza yatakana yawe yako vichwani. Kwa hivyo jambo kubwa lililozungumzwa katika sura hii ni kuhifadhi imani kutokamana na fitna za dunia. Hii dunia ina fitna ama haina? Kwa ufupi, fitna ni nini? Naam, fitna nini maana yake? Ustadhi, usishike kanzu na kuuliza si fitna ni nini? Naam. Mbona niangalia? Fitna ustadhi, sema usiwe na wasiwasi. Ni kweli hiyo? Naam, mbubu wewe ama mbona watikisa kichwa? Utakaozungumza ehe? Naam? Sikusikii. Kweli? Wakubaliana na huyo? Naam? Yeye pia wakubaliana. Nani asiyekubaliana? Sio na wasiwasi, nyosha mkono kama ukubaliani, rai yako ni tofauti, hamna shida. Ikiwa imekosekana nitahifadhi. Ehe.
Ukisema
Wakubaliana naye mwanzo?
upande mwingine, lakini sio sana, yaani kidogo
Mimi angalia, sitaki hivi. Nataka nakubaliana naye ama sikubaliana, sitaki upande.
sikubaliane na
Ndio vizuri, mimi napenda kama hivi. Kila mtu akulie na rai yake. Na kwa nini kubaliani?
fitna. Kimimi venye naelewa kuafikiana
Naam. Naam.
baina ya mtu mmoja ama mwingine wawe na utofauti fulani.
Ehe.
Mfano kama kwenye kielimu, huyu asoma huku dhehebu fulani, dhehebu fulani.
Naam. Ndio.
Sasa kule kupishana kwa maneno, fitna, huyu arusha haya, yampinga huyu, yampinga huyu.
Sasa hiyo ni fitna ama nini? Ustadhi, hiyo ni fitna ama nini? Hiyo nini ustadhi? Hiyo ni fitna. Sheikh Omar kubaliana.
Mimi sitafahamu baina wa baina.
Hiyo ni ikhtilaf. Elewa eh? Na ikhtilaf ipo. Mimi ninayozungumza hapa, mwingine anaweza sema sikubaliani naye, lakini ukisema ukubaliani na mimi unipe dalili. Kweli eh? Usiseme sikubaliane na naye bila dalili. Na jambo lingine, ikhtilaf. Kuna ikhtilaf za usul na ikhtilaf za furu'. Mambo mazito leo. Usul ni vitu thabit, havibadiliki. Kama mfano, hatuwezi tukasema tukhtalifiana swala ya dhuhuri hapa, hakuna mambo hayo. Bali raka 4 sisi tutataka 6. Nasema hiyo ni ikhtilaf. La, kwa sababu ni usul thabit. Lakini tuweza kukhtalifiana tukasema tukhtalifiana katika neno la quru, kwa sababu quru kwa lugha ya Kiarabu inaweza kuwa ni haidh ama tahara. Sijui tuelewana. Kwa hivyo katika ikhtilaf ya kilugha na kiufahamu ipo, lakini katika zile namba ambazo zimetajwa za vile vile. Kwa hivyo fitna ni jambo ambalo ni la uchochezi, ndio mara nyingi unatoka fitna katika jamii. Mtu fulani bana amekusema wewe kuhusu kitu fulani, hiyo ni fitna. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, wengine wanaeneza uovu kwa watu. Tunao humu mudhabdhabina baina dhalik, huku hawako na huku hawako. Wao wafurahi watu wanapogombana. Tabia hizo zipo katika jamii. Na fitna nyingine, fitna za ubaya na machafu, na fitna kama hizi zinginezo za kufuata mambo ambayo hayaambatani na misingi ya kidini. Ndio tukizungumzia masala ya mipira, masala ya mambo yanayohusiana na miziki na wale ambao ni watu wanaoitwa ma celebrities, wanaitwa ni role models. Tunajua maana ya role model? Msema kizungu, role model nini maana yake?
The person that you can take his respect, you can follow his respect as yours.
Very good, that's a role model. Ni mtu anayefuata na ana kiegezo chema. Itolewana. Lakini according to the contrary, to the contemporary perspective, role models ni kina nani? Mambo yanayotokea sasa, who are the role models wanaojulikana? Nakuuliza swali tu, sema leo kweli, kina nani? Ah, wewe wasema ustadhi ukijichagua wewe, lakini tunavyoishi katika maisha ya sasa, ma role model kina nani? Nani? Wachezaji mipira, very good. Tuseme ni kweli, kama mwanzo wa leo tuanza kubadilika ni leo, lakini wachezaji mpira ndio ma role models. Wengine ni nani? Tuseme ni kweli, wasanii,
Maactors wa sinema,
ma actors wa sinema,
wanasiasa.
wanasiasa, madansa. Angalia ustadhi yojua paka hao wa dancers. Dancers kina nani? Msema kwa kizungu, hebu Kiswahili ni nani dancer? Wachezaji nyimbo. Sisi tuelewana. Hii ni assessment mimi naifanya haraka hapa, naweza andika research kuwa umma wetu tuko mahali gani. Sisi tuelewana eh? Ma role models ni timu za mipira, ni kweli ama si kweli? Leo timu gani yacheza? Arsenal. Sasa subhanallah, angalia. Haya, leo tumefunga Ramadhani ya ngapi? Tuambie ustadh. 11. Situelewana. Hii Suratul Kahfi, role model wako wewe ni nani katika Suratul Kahfi? Yule ustadhi aliyesoma Suratul Kahfi ni nani? Nani? Role model wako ni nani katika Suratul Kahfi? Waisoma sana kwa sababu mashallah. Tuambie. Naam? Ndani ya Suratul Kahfi wewe una role model nani? Asema hajui Kizungu, yosoma madarasa peke yake. Kwa hivyo hapo tuna matatizo ya lugha ya Kiarabu. Wale mashekhe wakubwa waliosoma Suratul Kahfi, ma role models wenu kina nani katika Suratul Kahfi? Yani wenye kielekezo chema ambacho kimezungumzwa pale, kimekufascinate, kimekufanya kufurahisha, kila ukisoma wasikia raha. Nani? Naam. Mashaallah. Mpe shilingi 200 yule bwana. Mpe 200. Role model wake ni Nabiyullahi Musa alayhi salam pamoja na Khidr. Sijituelewana?
Sote tuko pamoja. Mimi pia kisa chake hiyo utapata futari leo. Naam. Kisa chake ni kisa kizito sana. Kwa hivyo wale ambao wasoma lugha ya Kiswahili watapata kuifahamu vizuri. Imeelezea kisa adhima, kina mafunzo mengi. Tukianza kutafsiri Qur'an au hii Suratul Kahf hatutoimaliza. Ndio maana mimi nikasema siku hii ya leo, ikiwa sisi tuko katika muqaddima, introduction, kuzungumzia maqasid Suratul Kahf, ambao ni sura ya ngapi, na ambao kielekezo chetu chema, role model ni nani? Musa alayhi salam, ambaye ni kalimullah, alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala direct, mubashara, wenyewe wasema live, kama vile watu wanavyo watch, wajua wanavyo watch, anazungumza live. Na wallahi ikiwa Musa alayhi salam yeye ni miongoni mwa ulul azmi minar rusul. Kina nani ulul azmi minar rusul? Tushawahi kuwasikia hao? Bado eh? Tutakuja wazungumzia. Hawa ni mitume ambao walikuwa na azimio kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waliteseka sana na watu wao, mmoja wao akiwa ni Musa alayhi salam. Musa aliteseka sana na Bani Israil ambao waleta ufisadi fil ardh. Ufisadi wa Bani Israil unaingia katika fitan. Kwa hivyo katika sura hii wa bayan subul thabat, na kubainisha njia za kumakinika Muislamu kujidhibiti amama al-ibtilaat al-mukhtalifa. Muislamu yohitajika ajidhibiti, awe na msimamo pale ambapo kuna ibtilaat, kuna mitihani tofauti. Hili ndio jambo kubwa linahitajika kwa Muislamu. Sisi tunaishi na fitan ndani ya jamii yetu. Tuna fitan sisi na familia zetu, tuna fitan na majirani yetu, tuna fitan ndani ya misikiti, tuna fitan barabarani, tuna fitan kwenye mji, tuna fitan kwenye nchi, tuna fitan kwenye ulimwengu. Kwa hivyo hakuna njia Muislamu ataepukana na fitna. Tukubaliana ama tukubaliana? Naam. Kwa hivyo wabayan, sura hii Suratul Kahfi ni sura Makkiya, imeteremshwa Makka. Wataalaja, na sura hii ikatatua mambo manne muhimu sana, raisia min alfitan. Fitan aina nne zimetatuliwa ndani ya sura hii, ambao ni solutions. Unajua solution nini maana yake?
Solution ni kufanya kama kosa alafu ukatafuta kitu ambacho kama chaweza kusaidia kukosa.
Very good. Kitu ambacho kinaleta suluhu. Kosa limefanyika, suluhu yake ni hii. Fitna imefanyika, hili ndio suluhu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletea hizi fitan ili zituongoze, tuwe na guidance. Mtu akitembea pale kwa haya yaliyopo ndani ya Qur'an, basi yanamuongoza na yanamfanya yeye kujua ya kwamba asiende njia mbaya akapata zile fitan. Maa taqdimi al-ilaj likulli fitna min khilali qasasuha al-azima, pamoja na kuleta zile suluhu al-ilaj, kuleta tiba likulli fitna, katika zile fitna ambazo ziko min khilali qasasuha al-azima, katika vile visa ambavyo vimo Katika zile fitan, zile visa vikubwa ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani katika Surat Al-Kahfi. Kwa hiyo hizi ni fitna na ni mambo ambayo ni muhimu katika maisha tuweze kuyafahamu na tuweze kuyazingatia. Na fitna kama hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumalizia, kwa sababu sitaki nizungumze mengi yatupite. Nimezungumza dakika 40. Dakika 40 za tosha. Mbona Sheikh Umar anaangalia kama ataka nizungumze saa zima sana nusu. Nikianza kuzungumza mtakimbia nyinyi. Kwa hivyo hizi dakika 40, khairul kalam ma qalla wa dalla. Nitakuja wauliza maswali katika hizi dakika 40. Na kwa sababu nimewapata mashallah ni wasikilizifu na mmemakinika, haswa nimewapenda hawa vijana sana, kwa sababu hii yajulisha wapenda ilmu. Mimi huwa na vikao kila asubuhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan katika Masjid Rahma ambao ni umefanana na msikiti huu vile vile, lakini huo uko Chuda Day. Nafanya vikao hivi kila baada ya salat alfajri nikizungumzia maqasid shahr Ramadhan na maqasid surat as-Sajda. Hizi zote zimo kwenye mitandao. Nafikiri Sheikh Omar anaweza akashare na nyinyi, musikilize, muangalie. Na huko twendako yahitaji mweke screen hapa, wale weka mipira, nyinyi mweka durusu hapa, twashindana. Kisha wakati mwingine twenda hapa da'wa waje hapa, ukimaliza kuangalia mipira wajaangalia durusu. Yawezekana hiyo? Haiwezekani. Tafute screen kubwa tuweke pale. Na hapa tuna uwezo, hapa uwezo upo. Hizi sura nikiziangalia ni sura za pesa. Wasani zenu changeni, tununue screen tuiweke pale. Ustadh pale Alhabib, jina uitwaje Sheikh? Naam, Sheikh Abdullah, uwezo upo ama hakuna? Upo, alhamdulillah. Kwa hivyo tutakupa majukumu, tunataka TV hapa. Kila nyumba mmoja wetu hapa TV ipo ama hakuna? Kwa hivyo badala ile TV ya mipira sasa tubadilisha, tuweka TV, tuweka mawaidha hapa. Tutaleta durusu za lugha ya Kiarabu. Hawa watoto tutawaletea mpaka katun za kuzungumza lugha ya Kiarabu katika kaifa alhal, kaifa ya habibi, aina anta, kaifa ya habibi, jazakumullahu khaira wa kaifa anta. Angalia lugha ilivyotamu, lughatul Quran. Hata mimi naweza kuja nikafundisha. Hilo ni kosa jamani? Ni kosa. Mpaka wazee tutawatia tuition. Wazee na wao alif lam mim, alif ba ta, hakuna kuogopa. Sisi tuelewana? Na hakuna haya katika kusoma. Tukubaliana eh? Na hawa hawa wakishakuwa wazuri kina maustadhi hawa watawasomesha watu wengine, manyumbani yatapata nuru. Na vile vile hivi viswa vitatupa mifumo, si mifumo ya kina wachezaji mipira na hawa wenye kuimba imba, sijui wameweka suruali, wasikia wataka kwenda chooni, kitu kama hivyo. Yaani wewe mtu mzima weka suruali katikati, tukuweke katika fungu gani? Sasa wewe ukiweka suruali hapa ndio watupa ujumbe gani? Ile suruali tukufanye nini? Ujumbe upo eh? Ujumbe gani? Hebu tuelezee kwa sababu si hatujui. Na chakula. Haya. Sasa chakula hicho changoja iftar ama kabla iftar? Atajua yeye mwenyewe. Kwa hivyo tushajua. Shekhe pale, si mimi niliyosema. Shekhe anasema mchakula. Sasa nyinyi nendeni mkafanya utafiti, muje niletee siku nyingine museme tumekipata kile chakula. Sawa jamani? Hizo ndo fitna twazizungumza. Tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika fitna hatuwezi kuepukana na fitna. Wanabluku bisharri wal khairi fitna, tutawapa mitihani nyinyi katika khairi na katika shari ambayo mnayo. Kwa hivyo Muislamu yoyote akipata shari ni fitna ama si fitna? Fitna eh? Fitna maana yake ni majaribio, Mwenyezi Mungu yukupa mtihani. Kwa hivyo mtu akipata fitna Akipata shari ni fitna ama si fitna? Na mbona tumbakisha masaa mangapi? Hebu zungumzeni vizuri. Naam, ni fitna ama si fitna? Fitna ama si fitna? Kwa hivyo katika jambo la shari mtu analolipata ni fitna, na jambo la kheri, kweli jambo la kheri ni fitna kivipi?
Mtihani pia wapata.
Ni mtihani. Ndio Mwenyezi Mungu akasema maneno haya, wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Kama huyu kijana handsome boy mashallah, ni fitna ama si fitna? Kwa nini fitna?
Kisa cha Nabii Yusuf.
Aha, asema kisa cha Nabii Yusuf. Kwa hivyo mimi na wewe hakuna mahali tumeepukana na fitna. Msije msikitini ukasema mimi alhamdulillah na swali bana, naepukana na fitna. Fitna unazo. Tena waja nazo mpaka msikitini kisha watoka nazo. Fitna unazo na una majukumu. Wale watu wenye kwenye vibanda vile vya hivi vya mavideo na mamipira, mzungumze nao kwa uzuri, wajadilhum billati hiya ahsan, zungumzeni nao vizuri kwa mujadala, msitukanane nao. Jamani, tangu uanze mpira mwaka wa 10 umpata kikombe gani wewe? Weza kushindana akawataja wale watu ambao wanapokea zile pesa mipira, wanajulikana wanatoka wapi, wana earn pesa kwa wiki ngapi, magari wanayopeleka, wake zao. Sasa tupata faida gani? Si tuwazungumzia hawa watu wa khair, kina Khidir, kina Musa alayhi salam. Musa alayhi salam ambaye ni mtume, yuwapatana na mtu katika waja wema ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtu yule tumempa rahma na wa'allamnahu min ladunna ilma, na tumemfunza yule mtu wetu katika mambo ambayo ya ilmu kutoka kwetu sisi. Musa kumfuata tu yule bwana akamwambia Musa, kwa lugha za mtaani, wewe umechemsha kivipi? Innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kama nikujue kijana akujue Sheikh Umar, akamwambia wewe huna subra. Aje tu akutishe hapo, akamwambia wewe huna subra. Mimi najua unayo subra kwa sababu najua ulikuwa wapi na ulikuwa kule Saudia na matatizo mliyopata mimi najua, lakini mtu aje akufanyia hivyo utaleta vita. Musa akashtuka katika visa ambavyo huyo Alhabibu ametugusia, akaambiwa wewe huna subra Musa, wewe hapo tuambii lolote. Katika watu wa mtaani akamwambia wewe huna lolote. Akasema Musa alayhi salam, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi ni katika watu wakubwa wenye kusubiri. Sijui tuelewana. Kwa hivyo sabr ni kitu muhimu na inatakikana sisi Waislamu tukivae, haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sabri baina yako wewe na wazee wako, sabri baina yako wewe na familia yako, sabri baina yako wewe na jamii. Sisi katika maisha yetu kama jamii ulimwenguni hatuna matatizo makubwa kama ya familia. Kubaliana na Sheikh Maneno. Weza ingia nyumbani ukachafuliwa, ukatolewa maneno makali na mtu mshekhe kama Sheikh Umar, akatoka sijui atembea tu akishtuka afika barabarani kule anchafuliwa. Ama ukaenda ukaona mambo mazito yafanyika, lakini yahitaji ndio tutakana tuseme satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kuna watu wanakaa na mama zao wanafanya mambo ya ajaib. Mama anafanya vitu vituko mpaka mtoto anahisi kwamba yule mama amfanyia kusudi, lakini satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kisema hivyo na nyinyi mtarejelea, sawa? Wakati mwingine wapata mzazi msumbufu, wamwambia kuswali hataki kusikia, lakini satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wazee wakati mwingine wapata watoto manunda, wale Tanzania waita nunda, Nunda kwamba ni mtoto hasikii. Kuna walimu wa shule hapa? Hakuna. Nani ataka kuwa mwalimu hapa wa shule? Lazima muwe walimu hapa. Siku nyingine nikija nitaka nipate watu 10 watakaosoma kusomea ualimu, kwa sababu ikiwa kila mmoja atakawe milionea, nani atakaosomesha ndugu zetu na watoto wetu na wajukuu? Kwa hivyo siku nyingine nitaka watu wakisema nani ataka walimu, tutataka tuinusha mikono. Satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kwa hivyo wakati mwingine mzazi yuwaona mtoto kijego, shule ameshinda, mpaka walimu wameinua mikono, watu wa mtaani wameinua mikono, hawa watu wa vipanga hawa walioibuka katika zama zetu, na wote katika familia zetu, min bani jildatina, katika familia zetu, rangi zetu, wayatakallamuna bi alsinatina, na wanazungumza lugha zetu. Kwa hivyo mambo haya lazima yahamasishwe, hawa watoto tupate fursa ya kuwakuza. Sisi tutaulizwa kuhusu hawa watoto, na mimi vijana nawaelezea haya mazungumzo, nawaambia hakuna mtu atakayezungumza. Fikirieni namna gani mtakuja chukua nafasi za wengine. Inaitwa succession plan. Ushawahi kusikia succession plan? Hujasikia? Hiyo lugha mpya yaitwaje? Succession. Ni maustadhi wana plan gani kuhusu hao watoto? Mwawapangia nini? Na lugha nyingine inaitwa intergenerational leadership succession. Yaitwaje? Mbona midomo haifunguki? Na nyinyi msema mwajua kizungu, Intergenerational, mbona sika shishi nini?
Leadership succession.
Naam, ustadhi hapa amepata. Hebu sema vizuri tukusikie.
Intergeneration leadership succession.
Intergenerational, tena regelee.
Leadership succession. Intergenerational leadership succession.
Sasa hii intergenerational leadership succession si neno la kizungu, lakini lilisemwa na Zakaria. Zakaria alayhi salam, galeo la habibu yoteka ile yoteka neno la kizungu linketi kizunguzungu, lakini Zakaria alayhi salam alipo nasema tumalizia, ilikuwa muda wetu ni dakika 40, Sheikh Omar, na lazima ifika dakika 52, na wewe unyamaza uje nikumbusha.
Nitakumbusha inshallah.
Naam, insha Allah. Utanikumbusha insha Allah,
Sasa nitakukumbusha kuhusu wakati.
insha Allah. Sema hiyo basi ndio utasema, ndio tutajua tuko pamoja. Sasa kwa hivyo hii intergenerational leadership succession ni Zakaria alayhi salam alipokuwa mtu mzima, na yeye amemtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka amefikiria umri balagha minal kibari itiya. Wengine qiraati nyingine, mimi si mtu wa qiraa, akasema minal kibari utiya, hiyo pia inawezekana itiya ama utiya, hizo ni qiraat as-sab'a. Mimi si mutakhassis, lakini tunajua kidogo nini, lakini hii Qur'ani imekuja katika qiraat ambazo muttafaqun alayhi. Kama mfano inna Ibrahima, utasema inna Ibrahima, hiyo pia inaweza kusoma. Mshai kusikia hiyo qiraa? Wailul likulli humazatil lumaze, alladhi jamaa malan wa'addada. Mambo gani? Hicho qiraa pia. Sio kaja msikia mtu yosoma hivyo ukasema kosea huyo. Ndio maana tunasema vijana tuwahimiza wasome ili waweze kufahamu. Kwa hivyo akasema Zakaria amefika katika umri mkubwa na yuamtaka mtu amrithi, yarithuni wa yarithu ala Yaquba waj'alhu rabbi radiya.
Kwa hivyo ataka mtu ajamrithi, si kurithiwa nazi. Watu hapo nini tuaje ukaleta vita. Siku nyingine tutakuja zungumzia mambo ya mirathi. Kuna watu wasema, nisikia kauli siku hiyo, wakasema, mimi si mimi nilisema, alisema kutoka hapa, alisemaje ile kauli? Hebu iseme sikiwe. Ile ya mirathi juzi ilisemwaje? Ya kwamba kutoka Likoni mpaka Lungalunga watu hawarithi. Ama hiyo kauli hakusema. Ilisemwaje? Si mimi nilisema.
Ndio.
Ilisemwaje?
Watu warithi hawarithi
Wafanye nini?
kunyakua.
Wanyakua. Si maneno yangu, yalisemwa na mashekhe.
Ndio.
Sije mtu akasema daktari amesema, la, sijasema. Mashekhe walikaa katika kongamano wakasema kuna haja watu wajifunze mirathi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanyakua mirathi, haigaanywi. Je, nauliza maswali hapa katika msikiti Masjid Rahma, hayo ni ya kweli maneno hayo ama si ya kweli?
Ya kweli.
Sheikh Muhammad, sema ito Muhammad, Sheikh Abdullah, ya kweli ama si ya kweli? Watu badala kurithi kulingana na sheria, yule atakaye mkubwa atakuwa mwenye. Yapo eh? Wanasema abwirare abwirae mkweli ama si kweli?
Ya kweli.
Sasa na
Arijai mzuzue.
aha, wasikia habari hizo? Asema abwirae ndiye mwenye, arichae ni uzuzue. Itafsiri hiyo kwa Kizungu, simama itafsiri kwa Kizungu. Kwa hivyo almuhim ni kwamba kuna haja watu kusoma mirathi, ama sivyo Sheikh?
Yaani kwamba yani ile kuwa sasa wananyakua, yani tumia neno kunyakua, lakini kuna neno limefichwa hapo ndani.
Naitwaje?
Ni kwamba watu wanagawanya mirathi bila ilmu.
Mashaallah, hamna pesa zinkwisha, lakini ningekupa kifungu.
Niombe dua tu, sina haja na
Alhamdulillah, tumuombe dua Mwenyezi Mungu akupe afya na akupe shifaa na vile vile akupe umri na kizazi chema. Hiyo ni bora kuliko mkupe dafu mseme nakupa nini?
kwanza, mimi mwenyewe sina haja na pesa, na haja na dua.
Waja na dua. Hizo pesa sitozitaka za kusaidia msikiti, zipo.
Mimi sina haja na pesa, mimi na haja na
Ndio nasema hizo pesa ulizonazo twaweza tukasaidia msikiti. Almuhimu, amesema jambo zuri nimelipenda. Asema hii masala ya mirathi ni kwamba watu wanafanya bila ilmu. Maneno mazito sana wallahi. Na hayo ndiyo mambo yapo, na tutaanza kuzindua darasa za mirathi zipo. Ukitaka Sheikh Omar hapa atakushare na wewe ili watu waanze kufahamu mirathi. Kwa hivyo Zakaria aliomba intergenerational leadership succession, akasema yarithuni wa yarithu ala yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Lile jina yenyewe alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikawa ndio anamrithi Zakaria. Kwa hivyo ustadhi, hawa tuwatengeneze waweze kuturithi katika mfumo wa intergenerational leadership succession, yarithuni wa yarithu ala yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiza mema na kuyafuata. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.